Bwana Yesu asifiwe. Ninasikia fahari sana kwa ajili ya ibada ninazofanya, kwa kuwa naona ni ibada zinazoniongeza maarifa, zinaniongeza akili kila siku, na najiona nafanya vitu ambavyo kwa sehemu nadhani vina akili, hata kama hutanielewa, lakini naamini ni ubunifu ambao unaonyesha akili. Tazama taa hii ambayo imetengenezwa ama imebuniwa na mimi mwenyewe na kutengenezwa kwa namna kama hii, ikiwa ina maandishi hapo katikati ambayo yameandikwa kikosi kazi cha Injili, kikosi kazi cha Injili, lakini pakiwa na taa nyekundu katikati na pakiwa na nembo ya kikosi kazi cha Injili hapo chini. Kwa kweli ninazifurahia hizi ibada, ninaona najisikia kwamba kuna jambo nitakuja kufanya siku moja ambalo litakuwa ni kubwa zaidi ya haya ambayo nimekuwa nikiyafanya sasa, na nimeitengeneza ni special kwa ajili ya kuiweka ndani ya nyumba ya Bwana. Mara nyingi sana huwa nakumbuka mama yangu Salome Mwampeta, mama mchungaji ambaye amekuwa akitoa elimu ambayo mimi huwa inanifanya nilipende sana eneo la ibada na kujisikia kufanya kila kitu ama kutafuta kufanya kila jambo zuri kwa ajili ya nyumba ya Mungu, kwamba ndivyo ambavyo Daudi alifanya, lakini ndivyo ambavyo yeye pia amekuwa akishughulika na kutafuta vitu vizuri, kupendezesha eneo la ibada. Na hata baba yangu Mbarikiwa mara kadha wa kadha amekuwa akiongea, na hata juzi alikuwa akifundisha na kusema kwamba Daudi ni moja mtu ambaye alipata heshima kubwa sana kwa sababu ya kushughulika na nyumba ya ibada, yani kutafuta kufanya kila jambo jema kwa ajili ya nyumba ya ibada. Na hivyo ndivyo ambavyo hata mimi nafanya, ndivyo ambavyo sisi hapa tunajaribu kufanya, kutafuta kila jambo zuri, kila jema ambalo linaweza kuipendezesha nyumba ya ibada, basi tunajaribu kulifanya. Na ndio maana kwa sehemu ukiangalia ni jengo la kawaida, ni jengo la kawaida, lakini kwa sehemu kidogo unaweza kuona kwamba tunajaribu kulitendea haki kwa kulitendea haki kwa namna lilivyo, kulitendea haki kwamba hata kama ni kwa vitu dhaifu, vitu vya bei ndogo, lakini tuweze kuonyesha akili ya ibada, akili ya ibada iweze kuonekana humu ndani. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana, na hii taa nikiweza kuiunganisha hapa, basi nikiweka mahali pake nitaweza kuonyesha namna inavyofanya kazi na ni mahali gani ambapo nimekusudia kuiweka. Amen. Kwa ujumla siwezi kuacha kuwa na shukurani kwa baba yangu Mbarikiwa Mwakipesile kwa sababu amekuwa akituhimiza sana kwa wabunifu, kujaribu kufanya vitu ambavyo vitakuwa vinaonyesha maana ya kuabudu, kwamba kuabudu si vile ambavyo tulitazamia tu zamani kwamba tunaabudu ili tuende mbinguni, na tulikuwa tunaabudu kana kwamba tunakimbia matatizo ya duniani, lakini hapana. Kwa sasa tunaabudu kwa sababu tunatakiwa kuitengeneza dunia, tunatakiwa kuwaonyesha watu uzuri. Kwa kuwa maandiko yanasema kwamba katika ile Mathayo 6 kwamba anapofundisha Yesu kwamba salini hivi, anasema semeni ufalme wako uje hapa duniani, mapenzi yako yatimizwe hapa kama huko mbinguni. Kwa hiyo kuna uzuri ambao tunafikiria utaonekana hapa hapa na hatutakimbia mapema. Taa hii namshukuru Mungu sana imeunganishwa kwa kutumia vitu vya kawaida sana. Ni kipande cha formica hicho, kipande cha plywood, nimetumia LED bulb hiyo ambayo ni bar, lakini kuna makopo ya makopo kama ya energy nimekata kutengeneza hizo elfu, makopo ya soda ile inaitwa 7 Up yalikatwa kwa ajili ya kutengeneza hizo herufi, lakini pia vitu vya kawaida sana vinavyopatikana mazingira ya kawaida, mpira ule unaitwa mnati, ndio vitu vimetumika na hivyo ndipo unaona akili imetoa kitu kimejaa. Mimi namshukuru Mungu sana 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 na baba yangu sana ambaye anatuhimiza kuyafanya haya. Tuko kijijini, ni kijijini hapa tulipo, lakini tunafikiria kutokeza akili ya ibada, yaani maana kamili ya kuabudu tunataka itokee hapa. Tunakusudia yani ile akili kabisa kabisa onekane hapa. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe popote ulipo. Amen.